Karibu tena mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukiangazia takwimu za hivi punde za kura ya maoni katika kinyang'anyiro cha ugavana, useneta na uwakilishi wa wanawake katika kaunti. Tutakuwa tukiangazia hayo muda usiokuwa mrefu, lakini sasa tuvuke tuelekee Tanzania ambapo aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na katika kaunti sanaa Nnauye amejikuta mikononi mwa maafisa wa usalama saa chache baada ya kuvuliwa madaraka ya waziri kufuatia kuunda kamati ya kumchunguza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliyevamia kituo cha habari cha Clouds cha mjini Dar es Salaam. Tupate taarifa hiyo.
Wanahabari, napigania uhuru wa nani?
Ongea mheshimiwa.
Ni patashika nguo kuchanika. Aliyekuwa waziri wa habari Nape Nnauye na wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama, kila mmoja akitaka kutoa silaha yake.
Niulizeni, nataka kusema. This can't be right, Kibera, subiri. Ongea mheshimiwa. Bunduki mimi. Ongea hapo mheshimiwa. Na mimi nitoe ya kwangu. Ngoja, Kibera, subiri basi Kibera.
Ni muda mchache kabla ya waziri Nnauye kuzungumza na wanahabari.
Na wala sina kinyongo na rais wangu. Sijasema chochote kwamba na kinyongo. Kwa nini kuna watu wanataka kukaa mahali wao ndio wawe waamuzi wa mawazo ya vijana wa nchi hii? Vijana wa Kitanzania lazima wasikie. We have nothing, nothing to fear except the fear itself.
Huu ni mfululizo wa visa baada ya Nape Nnauye aliyekuwa na dhamana katika sekta ya habari nchini hapa kuunda tume ya uchunguzi dhidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliyevamia kituo cha habari cha Clouds cha mjini hapa akiwa na askari wenye bunduki kinyume na taratibu, akishinikiza kurushwa kwa video aliyoitaka. Lakini siku moja baada ya kupokea ripoti ya uchunguzi, Bwana Nape Nnauye amevuliwa majukumu yake na nafasi yake inakaliwa na Dr. Harrison Mwakyembe aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria hapo kabla. Wanaharakati wa haki za binadamu na sheria wamekuwa wakionya namna utawala wa sheria unavyochezwa shere nchini hapa, lakini hakuna nafuu yoyote.
Minister Nape Nnauye, we all admired him for the action that he has taken. But at the end of the day, sadly, the actions that he has taken has made him out of his power, out of his position. And that's why as civil society or human rights defenders, actually we are trying to see how can we intervene in this situation, or what should we say on this, because it's purely undemocratic and contrary to principles of human rights.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ndiye kinara wa sakata hili. Amejulikana kwa kuwa na maamuzi magumu hadi Rais Dr. Magufuli kufurahishwa naye licha tuhuma za kutumia mamlaka yake vibaya. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Na mtazamaji, sasa tuingie katika mahojiano yetu ambapo tunaangazia kura za maoni ambazo zinazidi kutolewa hasa wakati huu ambapo taifa linajitayarisha kwa uchaguzi mkuu. Studioni tuko naye Anthony Ndirangu ambaye ni mkurugenzi wa utafiti katika shirika la TIFA. Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa, kabla hata hatujamuuliza maswali, tuangazie utafiti wa hivi punde kuhusiana na kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti mbalimbali. Kwanza kabisa tukiangazia kaunti ya Bomet ambapo tunaona ama kaunti ya Bomet ambapo tunaangalia ni vipi ambavyo walimuuliza mwananchi chama kilicho karibu na wewe ni chama kipi? Asilimia 71 wamesema ni chama cha Jubilee, asilimia 15 wamesema chama cha Mashinani, asilimia 6 wamesema muungano wa NASA ndio wanaohisi uko karibu na mwananchi. Pia muungano chama cha Maendeleo Chapchap kilipata asilimia 1, chama cha KANU kikapata asilimia 1 na asilimia 4 ya wenyeji wa Bomet bado hawajaamua ni chama kipi. Takriban watu 660 ndio waliohojiwa katika utafiti huu katika kaunti ya Bomet. Tutakuwa tukiuliza ni vipi ambavyo watu 600 tu peke yake ndio wanaohojiwa na kutoa ripoti ambayo inawakilisha wananchi wote. Tukiwa katika wagombea wa ugavana katika kaunti ya Bomet, tunaona Isaac Ruto wa chama cha Mashinani, wenyeji wamesema iwapo uchaguzi ungeandaliwa leo wangemchagua tena kuwa gavana wa kaunti hiyo. Joyce Laboso wa Jubilee pia akapata asilimia 32 ya uungwaji mkono na Daktari Julius Kones wa Jubilee akapata uungwaji mkono kwa asilimia 19. Wagombea wa useneta 45 asilimia bado wanasema hawajaamua ni nani watamchagua kuwa seneta wao. Asilimia 24 wamesema Nick Salat, asilimia 20 wamesema Profesa Wilfred Lesan, asilimia 3 wamesema Stacy Chepkemoi na asilimia 1 wamesema ni wakili Kosgei ambaye wangemchagua kuwa seneta wao. Katika nafasi ya mwakilishi wa kike, asilimia 48 bado hawajaamua nani watakayemchagua kuwa mwakilishi wa kike kaunti hiyo. Lakini asilimia 14 wanasema watamchagua Cecilia Chelagat ambaye ndiye mwakilishi wa sasa, japo yeye ametangaza kwamba anawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Sotik. Asilimia 13 wamesema wanamuunga mkono Joyce Korir, asilimia 12 wamesema Beatrice Chebomui na asilimia 3 wamesema Cecilia Mutai.
Tuvuke sasa tuelekee katika kaunti nyingine, kaunti ya Murang'a. Wanasemaje kuhusu chama wanachohisi kwamba kiko karibu na mwananchi? Asilimia 88 wamesema ni chama cha Jubilee, asilimia 4 wamesema NASA, asilimia 4 Maendeleo Chapchap, asilimia 1 PNU, asilimia 1 na Kenya. Jumla ya watu 500 walihojiwa. Katika wagombea ugavana, asilimia 48 wamesema wanamuunga mkono gavana wa sasa Mwangi wa Iria, asilimia 34 wamesema Jamle Kamau, asilimia 6 Daktari Moses Mwangi, asilimia 10 hawajaamua. Katika kinyang'anyiro cha useneta, asilimia 43 wanamuunga mkono Kembi Gitura, asilimia 31 wanasema ni Irungu Kang'ata, asilimia 18 hawajaamua, asilimia 4 wanasema ni Elius Mbau. Katika mwakilishi wa kike kaunti ya Murang'a, asilimia 70 wanasema wanampendelea Sabina Wanjiru Chege, asilimia 15 hawajaamua, asilimia 13 wanasema ni Waithera Muithirania. Na katika utafiti mwingine ambao umetolewa katika kaunti ya Nandi, tuangalie ni chama kipi ambacho wenyeji wanahisi kwamba kiko karibu na mwananchi. Asilimia 88 wamesema ni chama cha Jubilee, asilimia 7 muungano wa NASA, asilimia 2 hakuna, asilimia 1 Maendeleo Chapchap. Jumla ya watu 700 walihojiwa katika kaunti ya Nandi. Katika kinyang'anyiro cha ugavana, asilimia 36 wanasema kwamba wanamuunga mkono Henry Kosgei wa Jubilee, asilimia 21 wanamuunga mkono Felix Koskei wa Jubilee, asilimia 18 hapa ndio inaleta tofauti, kwani gavana wa sasa amepokea nafasi ya tatu kwa asilimia 18 ya uungwaji mkono, asilimia 18 hawajaamua, asilimia 3 wanasema ni Barnabas, asilimia 2 wamesema ni Stephen Tarus. Katika kinyang'anyiro cha useneta, asilimia 50 wamesema ni Stephen Sang, Kiprotich Cherargei amepata asilimia 14, asilimia 4 wamesema ni Elvis Langas na asilimia 24 bado hawajaamua. Katika nafasi ya mwakilishi wa kike, Zipora Kurgat Kering wa Jubilee amepata uungwaji mkono kwa asilimia 24, asilimia 22 hawajaamua, asilimia 20 wanasema ni Tekla Tum na asilimia 17 wanasema ni Teresa Chepkwony. Tukielekea katika kaunti ya Siaya, chama kilicho karibu na mwananchi, muungano wa NASA umepata uungwaji mkono kwa asilimia 97, asilimia 2 Jubilee, asilimia 1 hawajaamua. Jumla ya watu 350 walihojiwa. Wagombea ugavana kaunti ya Siaya, asilimia 40 wamesema ni Cornel Rasanga ndiye atakuwa gavana wao tena. Asilimia 29 wamesema ni William Oduor, asilimia 20 wamesema ni Nicholas Gumbo, asilimia 4 wamesema ni Kari Orege, asilimia 4 hawajaamua na asilimia 3 wanasema ni James Orengo. Katika kinyang'anyiro cha useneta, asilimia 87 wamesema James Orengo ndio wanayempendelea awe seneta wao tena. Asilimia 5 wamesema ni Agnes Awuor, asilimia 8 hawajaamua. Katika mwakilishi wa kike, Daktari Christine Oduor Ombaka amepata uungwaji mkono kwa asilimia 66, asilimia 26 bado hawajaamua na asilimia 7 ni Florence Akinyi Oluodo. Ni baadhi tu ya matokeo ya hivi punde ambayo yametolewa katika kinyang'anyiro cha ugavana, useneta na mwakilishi wa kike katika kaunti mbalimbali, na pia kuna kaunti nyingine kama vile Mombasa ambapo wanamuunga nani?
Machakos. Mombasa wanamuunga Hassan Joho
Hassan Joho kwa asilimia kama ngapi hivi?
kwa 69.
69.
Yes.
Kinyang'anyiro kingine ni wapi?
Machakos ambapo wanamuunga mkono Gavana Alfred Mutua na pia Kiambu ambapo wanamuunga mkono Wilfred Kabogo.
Machakos. Na mimi kama mtazamaji ama mimi kama mwananchi, kwa nini niamini tafiti hizi?
Tafiti tunazofanya zinatumia njia za kisayansi na hii inatumika Kenya na pia ulimwengu mzima. Na kumekuwa na maswali ya kwamba kwa nini niamini matokeo ya utafiti na saa zingine unapata uchaguzi unatoka kinyume na vile tunavyoweza kutabiri.
Naam.
Lakini kwa yale kwa mara zile tunapata matokeo ya uchaguzi ikiwa tofauti na utafiti ni mara kidogo sana, huwa nadra sana, lakini mara nyingi unapata utafiti unaweza kusema ukweli ambao utaotokea katika uchaguzi.
Naam, tukirudi katika eneo la Bomet kwa mfano, kaunti ya Bomet, tunaona watu ambao wamehojiwa ni ya 660.
Ndio.
Itakuwaje kwamba sauti za watu 660 zinawakilisha kaunti nzima ya Bomet kwamba wameamua ni gavana Isaac Ruto ambaye wanamchagua? Ni vipi ambavyo ni takwimu ndogo? Kuna maeneo mengine, ni kaunti gani ile nimeona kwamba mliwahoji watu 300 peke yake.
Ndio.
Inakuwaje kwamba sauti za wachache zinawakilisha sauti za walio wengi?
Pia kuna sheria tunazofuata za kisayansi kuweza kuja na Tunaita sample size. Kwa kila county tunaangalia ni watu wangapi wanaishi hapo, na kutoka hapo tunaweza kutoa sample size. Na hiyo sample size inaweza kurepresent the views ya watu ambao wanaishi kwa hiyo county. Na nilivyosema hapo awali, hii ni jinsi ya kisayansi. Kuna sheria ambazo zinafuatwa za kisayansi zenye zinatuwezesha kujua kutoa hiyo namba ama sample size yenye tunatumia kwa each county. Na nikiweza kupatiana mfano mwingine ni kama katika medicine, ambapo wakipata dawa, wakitafuta dawa, wakitest hiyo dawa, wana test na watu kidogo, wanaangalia watu kadhaa, wanaangalia kama itakuwa na any adverse reactions. So inakuanga the same concept yenye wanatumia kwenye medicine, na ndio tunaweza kutumia kwenye utafiti wa kisayansi.
Na kwa madaktari basi watapima mtu waone kwamba hii dawa itakuwa na athari ama haitakuwa na athari.
Ndio.
Katika utafiti hiyo sayansi inahusu nini?
Ndio.
Kwa sababu unaposema kwamba mnawapigia watu, mnawahoji watu, mimi sijawahi kuhojiwa, sijawahi kupigiwa simu.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo sayansi inatekelezwa vipi?
Ndio. Hiyo sayansi kwa sisi kama TIFA kawaida hatutumii kupiga simu. Tunaendanga katika hiyo kaunti na tunahoji watu ambao wanaishi kwenye hiyo kaunti. Kulingana na sheria zile tunazotumia za kisayansi, tunapofika kama kaunti kama Machakos, tunaanza mahali na tunaweza kuhoji watu kutumia kitu tunasema random sampling, ambapo kila mtu akona an equal chance of being interviewed. Sasa tunaanza nyumba ya kwanza, then tunaruka nyumba kadhaa, tuna interview the second person. Hii it's a very well documented scientific method yenye inatumika ulimwengu mzima, si hapa Kenya tu. Na kulingana na ukifuata sheria zimewekwa za kisayansi ya kufanya sampling, then ile matukio yenye utapata kutoka huo utafiti itaweza kurepresent the views of people in that county.
Bado tukiwa katika swala hilo, tunaona katika kaunti ya Bomet mlihoji watu 660, kaunti ya Nandi 700, kaunti ya Siaya 350.
Ndio. Ndio.
Ni vigezo gani mnavyotumia katika kuamua ni watu wangapi tutahoji katika eneo fulani?
Ndio. Hilo ni swali nzuri sana. Na watu wengi huwa wanatuuliza hilo swali, kutuuliza mbona hapa mlihoji watu 300 na hii kaunti nyingine mkahoji watu 700. Kile kinachotufanya tuhoji watu wengi katika kaunti moja kuliko nyingine ni watu ambao wanaishi hapo. Kama nikupe mfano, Nairobi, kaunti ya Nairobi ndio iko na watu wengi sana zaidi kwa kaunti zote za Kenya. So kama tunafanya kura ya maoni katika, tuseme tunafanya Nairobi na tunafanya kaunti nyingine kama Homa Bay, utapata ile sample yenye tutafanya ya Nairobi itakuwa kubwa kuliko ya Homa Bay, kwa sababu wale watu wanaishi Nairobi ni wengi kuliko wale watu wanaishi Homa Bay. Hii inaitangwa kwa Kiingereza proportionate to population. Ndio.
Na tukiangalia katika zile kura ambazo tumezipiga katika mtandao wetu, hata sisi tuko na kura yetu.
Ndio.
Tulikuwa tumeuliza, je, unadhani kura za maoni zitakuwa na ushawishi kwenye uteuzi na uchaguzi mkuu?
Ndio.
Kufikia sasa tunaona asilimia 30 wanasema ndio, asilimia 63 wanasema la, na asilimia 7 wanasema hawana uhakika.
Ndio.
Wengi bado wanaona kwamba hawana imani na hizi kura za maoni, hazina ushawishi wote. Kuna haja gani basi muendelee kuzifanya iwapo Wakenya hawaziamini, hawaoni kwamba zina ushawishi katika kinyang'anyiro cha uchaguzi?
Ndio. Kura ya maoni inakuanga na ushawishi na inaweza kutuambia, inaweza kupredict viongozi ambao watakuja kushinda uchaguzi. Na ni muhimu niseme ya kwamba hatutumii tu kura ya maoni kwa kisiasa peke yake. Pia tunaitumia kwa soko, kwa masomo pia, kwa wenye wamefanya masters na PhD, utapata katikati ya masomo yako utahitajika kufanya project yenye iko na kura ya maoni. Na hii kura ya maoni inakuanga ina advise projects and policies. Tukiona ni nani ambaye ako mbele ama mwenye ako nyuma, au wenyewe kwa kinyang'anyiro wanajua ya kwamba kama ni gavana na anaonekana yuko nyuma bado, anaweza sema kwa sababu naonekana niko nyuma, ni pengine inaonekana watu wangu hawajui zile sera ambazo nazofanya, kwa hivyo lazima nitie bidii watu waweze kuona chenye nafanya. Na hii tumeweza kuona kama kaunti ya Kiambu, ambapo tulifanya kura ya maoni last year, mwezi wa Agosti, na tukaona gavana huo wakati alikuwa nyuma, lakini venye tulifanya tena mwezi wa tatu, mwezi wa pili huu mwaka, gavana amepanda juu. Hiyo ni kuonyesha labda venye aliona kura ya maoni na akaona kweli hapa nafaa nionyeshe wananchi wa kaunti yangu Chenye nimeweza kuwafanyia. So kwa hivyo inasaidia pia viongozi kuweza ku pull up their socks.
Andrew Tosh anasema hiyo kura ya maoni upande wa Nandi haileti picha kamili. Stephen Sang yuko juu zaidi. Na umetutajia pia Kiambu kwamba gavana ilifika wakati alikuwa chini kisha ikafika wakati akawa juu. Kuna uwezekano kwamba pia kuna wanasiasa wanaolipa ili wasalie kuwa juu, kwa sababu kuna madai mengi ambayo yametolewa kuwa kuna watu wanawalipa ili majina yao yawe kwenye kura za maoni na wenzao yasiwe kwenye kura ya maoni.
Oh, kana kweli kama sisi kama TIFA hatulipwi na mtu yoyote kufanya kura ya maoni. Sheria za hii nchi zinatuambia kama kura ya maoni imelipiwa na mtu, basi hiyo kura ya maoni hatuwezi patiana kwa umma. Lakini kura zetu za maoni tunazifanya sisi binafsi, tunazilipia sisi wenyewe. Tumeweza kufanya kama sasa tumefanya kaunti 7, kuna kaunti zingine kama 4 ambazo tunaendelea tu kufanya sai. Sasa unaweza ona hakuna mtu yote anaweza kuwa amelipia kaunti 12 zifanywe ili kuonyesha yuko kipaumbele. So kwa hivyo sisi hizi tunafanya sisi wenyewe binafsi na hakuna mtu mwenye anatulipa. Tunafanya tu ndio tuweze ku-inform the public of what is going on in politics.
Na kuna vile pia mnaweza kuwa mmewekeza lakini kura hizo ziwe hazina uhalali wakati wa uchaguzi, matokeo yanakuwa ni tofauti. Kuna mtazamaji ambaye amesema kura yenyewe kinyang'anyironi ndio inaamua nani atakayemshinda kuwa mshindi, kwa sababu ukilinganisha na Marekani ambapo wao ni watu ambao unaweza kusema wameendelea, lakini kura zao za maoni zilikosea katika kinyang'anyiro kilichopita. Kuna ukweli gani katika yale mnayotuambia kwamba tuamini hivyo ndivyo itakuwa katika uchaguzi? Kuna uwezekano wa mambo yatabadilika?
Kwanza wacha nianze na huu mfano uliopatia wa Marekani. Ni kosa watu wengi hufanya kufikiria kura ya maoni iliyofanywa Marekani haikusema ukweli. Vile unavyojua Amerika wanatumia kitu wanachoita Electoral College, na ukiangalia popular vote hiyo ambayo ni kama ile yenye tunatumia hapa nchini mwetu, Hillary Clinton alikuwa mbele ya Donald Trump, lakini kulingana na hiyo system yao ya Electoral College, baadaye ikapatikana kuwa Donald Trump ameshinda. Kwa hivyo kura ya maoni yenye iliyofanywa Marekani haikuwa na makosa, ilisema ukweli, ilionyesha kwamba Hillary Clinton atashinda kwa nukta 2, na hiyo ndio hivyo ndivyo ilivyotokea. Lakini kulingana na hiyo system yao ya Electoral College ikakuja ikatoa results tofauti. Lakini ni ukweli saa zingine waweza pata kura ya maoni inaweza kuja itofautiane na matokeo ya uchaguzi, na hii inakuanga muhimu sisi kusema lile swali ambalo linaulizwa kwamba kura wa leo kama leo utampigia nani kura. So kwa hivyo hizo vile hivyo matokeo inatokea inaonyesha kwa leo, lakini haujui kesho nini kitachofanyika. Kama sasa unajua next month tutakuwa na nominations, na ukiangalia wengi wao umewaona hapo kama Murang'a, wote wanatoka Jubilee. Hiyo ni kumaanisha tu ni mtu mmoja ataweza kuweza kushika bendera ya Jubilee.
Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha hao wengine hawatakuwa. So ni vizuri sasa kufanya kura nyingine ya maoni baada ya nominations, hiyo ndio itaweza kuwa karibu sana na matokeo ya uchaguzi.
Naam, na matokeo yale yatakayofanyika katika kuna utafiti wote ambao mmefanya kuhusu uhalifu miongoni mwa vijana?
Ndio. Kwa sasa hatujafanya kuhusu uhalifu, lakini hicho ni kitu tunaweza angalia na tunaweza fanya.
Hamjafanya. Naam, kwa sababu kwa sasa tunaingia katika kipindi chetu cha Youth Cafe ambapo leo wanaangazia uhalifu miongoni mwa vijana na ni nini ambacho kinasababisha uhalifu miongoni mwa vijana. Ni utafiti ambao tungependa kuona kwa sababu sasa katika kinyang'anyiro hiki tunataka kuona ni nini kinachangia katika matukio tunayoyaona katika ulingo wa siasa. Shukrani sana Anthony Ndirangu.
Asante sana.
Asante sana, tutakuwa tukifuatilia kura za maoni ambazo mnazitoa na kuarifu wananchi wao wenyewe ndio wataamua nani atakayeingia uchaguzini.
Ndio. Nimeshukuru.
Asante sana. Shukrani sana pia mtazamaji kwa kuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hizi mwendo wa saa 12. Nashukuru sana, endelea kutegea taarifa zetu za kila mara ambapo tunakuarifu kuhusu matukio mbalimbali. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, tukielekezwa na Mark, wapiga picha, wanasauti, mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu, mtayarishi mwenzangu wa kipindi Rebecca akishirikiana na Nabiso, nasema shukrani za dhati. Tukutane siku ya Jumatatu kwenye jukwaa la KTN. Jina langu ni Zubeida Koome na kutakia wikendi njema. Kwa heri kwa sasa.